Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Awali ya yote mshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametufikisha jioni ya leo tukiwa salama salimi na tukiwa katika siku ya pili katika siku za tatu za darasa yetu. Leo ni siku ya Jumatatu, tukiwa tunasoma fiqhi ya Imamu Shafi radhiallahu anhu. Kitabu tunachotumia ni Matn Abi Shujaa. Leo tutazungumza swala ya hofu, swala ya mtu mwenye hofu. Vipi mtu akiwa kwenye hofu anaweza kuswali? Hili ndio litakuwa somo letu la leo. Allah tabaraka wa taala atupe ufahamu. Bila kupoteza muda, faslu fi salati al-khawf. Shekhe anasema huu ni upambanuzi na maelezo ya wazi ya namna ya kuswali swala ya hofu. Leo tumebadilisha kamba kidogo, naona sauti imekuwa na wangu. Tunaelewana vizuri? Nasikika vizuri? Watu wa kamera wanasema nikikaa hapa wanakuwa kweupe sana, kwa hiyo naomba nisogee huku kidogo ili na wao mambo yao yakae vizuri. Sasa tumelazimika kubadilisha kamba. Tukisema swala ya hofu tunamaanisha kwamba ima ni watu wako vitani, nchi iko kwenye vita na Waislamu wameingia vitani na wasiokuwa Waislamu, wajibu wa swala uko pale pale. Sasa ni sawa sawa hiyo vita na maiki moja izime pale, zima hiyo namba moja, namba moja zima, washa, zima namba mbili. Ima watu wako vitani au watu wako kwenye hofu, wajibu wa swala uko pale pale. Swala haiondoki mpaka huo umekufa, ndio swala itaondoka. Lakini una hofu, swala iko pale pale. Kwa hiyo shekhe anasema rahimahullah wa rahimana jamia, faslu fi salati alkhawfi, upambanuzi wa swala wakati wa hofu. Hakuna swala ambayo inaitwa hii ni swala ya hofu. Unaonyeshwa tu namna ya kuswali swala ya hofu, utaiswali vipi, ndicho ambacho kinachokusudiwa hapa. Shekhe anasema wa salatul khawfi ala thalathati adrubi, swala ya hofu ina aina tatu. Yaani kuna aina tatu za kuswali swala ya hofu, na shekhe hapa kwenye matini kataja chache, lakini aina za kuswali ziko zaidi ya hizo tatu, lakini sisi tutosheke na hizo tatu ambazo anazotuelezea msanifu wa kitabu. Kwa hiyo wasalatul khawfi ala thalathati adrubi, swala ya hofu inaswaliwa Aina tatu. Kuna aina tatu tofauti ambazo mtu anaweza akaswali swala ya hofu. Ahaduha, moja katika aina ya kuswali swala ya hofu, an yakuna aladuu fi ghairi jihati alqibla, adui awe upande ambao si wa kibla. Adui awe upande si wa kibla. Mfano, adui kakipa mgongo kibla. Shekhe anataka kukueleza kwamba wewe uko vitani, adui amekipa mgongo kibla, na wewe ni Muislamu. Sasa mnataka kuswali, mfanyeje? Kwa hiyo shekhe anasema ayakuna la adui fi ghairi jihati alqibla, adui awe upande si wa kibla. Nini kitachofanyika? Shekhe anasema fayufarriquhumul imamu firqatayn, amiri mkuu wa jeshi ataligawa makundi mawili. Jeshi la Uislamu litagawika makundi mawili. Firqatan takifu fi wajhi aladu, kundi la kwanza litasimama kumwelekea adui. Manake hili kundi limesimama kumwelekea adui, kumtazama atafanya nini. Wa firqatan takifu khalfahu, na kundi lingine litasimama nyuma ya amiri jeshi mkuu. Fayusalli bilfirqati allati khalfahu rakaa, ataswali na kundi lililoko nyuma yake amiri jeshi mkuu, ataswali nalo rakaa moja. Tuende vizuri hapo. Kundi la kwanza limesimama linamtazama adui, sawa? Adui hayuko upande wa kibla, sema adui yuko nyuma ya kibla. Kwa hiyo jeshi namba moja litasimama kumwelekea adui. Jeshi namba mbili wao wataelekea kibla pamoja na amiri mkuu wa jeshi. Hili lililoelekea kibla na amiri mkuu wa jeshi, huyu amiri ataswali na hili kundi hili rakaa moja, sawa. Thumma tutimu linafsiha, kisha hili kundi lililoswali rakaa moja, rakaa ya pili litaswali lenyewe bila imamu. So amesha swali rakaa moja, eh? Si wako safarini hao, wametoka mjini, wako safarini, wanaswali swala ya rakaa nne, rakaa ngapi? Mbili. Kwa hiyo atapiga nao takbira hawa, ataswali nao rakaa moja. Thumma tutimu linafsiha, rakaa ya pili hili kundi litaswali lenyewe bila imamu. Imamu atasimama tu, watamaliza wenyewe rakaa moja, watakaa tahiyatu, watatoa salamu. Watandwi ila wajhi al-adu, wakishatoa salamu hawa wananyanyuka na silaha zao, wanaenda wao kusimama upande wa adui. Watati taifatun ukhra, kisha linakuja lile kundi, fayusalli biha rakaa, lile kundi lililokuwa limesimama mbele ya adui mwanzo litakuja nalo litapiga takbira, litamkuta imamu amesimama pale, litapiga takbira, alafu imamu ataswali nalo rakaa moja. Imamu atakuwa na rakaa mbili, atakaa kitako.
Hawa sasa walioswali rakaa moja watasimama wamalizie rakaa moja wenyewe, wakati imamu kakaa chini anawasubiri. Watutimu linafsiha, kisha kundi la pili litatimiza rakaa ya pili lenyewe. Wayusallimu biha, kisha imamu atatoa nao salamu hawa watu wa mwisho. Si tumeelewa hii aina ya kwanza ha? Tuirudie ha? Tuirejelee.
Sababu hiyo ya kwanza uliosema imamu si atasimama, alafu ataiacha ile ya kwanza. Imamu si ataswali moja,
Imamu atawagawa jeshi makundi mawili. Kundi la kwanza litasimama upande wa adui na kundi la pili yeye atasimama nalo upande wa kibla, ataswali nalo rakaa moja. Sawa. Wakati imamu anasimama kwenda kwenye rakaa ya pili, hawa watamalizia wenyewe rakaa moja na watatoa salamu. Imamu kasimama ha?
Imamu atasimama
Imamu atasimama ha?
aelekee wapi?
Yeye kaelekea kibla, sisi tumeelewana? Yeye kaelekea wapi? Kibla.
Atawasha wale
Atawaacha wao washuke chini, wamalizie rakaa yao moja, watoe salamu. Wakitoa salamu, hao waliokwisha maliza kuswali wataenda kushika nafasi ya wale wenzao. Wale ambao walikuwa hawajaswali watakuja hapa sasa, watamkuta imamu kasimama kwenye rakaa ya pili, watapiga naye, watapiga takibira kumuunga yule imamu, kuunga kwa imamu. Imamu naye sasa ataswali nao rakaa ya pili, yeye rakaa ya pili au rakaa ya kwanza, ataenda nao mpaka chini. Sawa. Imamu akifika chini, yeye atatulia. Akitulia, hao watabidi wanyanyuke kuswali rakaa ya pili. Wakishamaliza rakaa ya pili, watakuja mpaka chini, watakaa. Imamu atoi salamu pale, anawasubiri. Wakishasoma tahiyatu, akiona hapa tayari umeshasoma tahiyatu umemaliza, imamu atatoa nao salamu. Umeelewana jamani? Kwa hiyo wale wa kwanza wamewahi takbira na imamu, na hao wa pili wametoa salamu na imamu. Hiyo ni aina ya kwanza. Au tutoe mfano wa vitendo, si inatosha? Tumeelewa? Tumeelewa. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ambayo imamu ataswali na jeshi lake wakati adui hayuko upande wa kibla. Haya, anasema wathani, aina ya pili, ayakuna fi jihati alqibla, adui awe upande wa kibla, huko mnakoelekea nyinyi na adui ndio yuko huko huko. Anasema fayasafuhum alimamu safaini, hapa imamu atawapiga safu mbili, jeshi ataliweka safu mbili, safu ya kwanza na safu ya pili. Wayuhrimu bihim jamian, wayuhrim bihim, kisha atapiga takbira ihrami na wote watamfuata katika hiyo takbira ihrami. Sawa. Fa idha sajada sajada mahu ahadu safaini. Sawa, atapiga takbiratul ihrami, wote watamfuata. Kwenye kurukuu wote watamfuata. Ukirukuu si unaona mbele, wote watamfuata. Anasema fa idha sajada, ikifika wakati wa kusujudu, sajada mahu ahadu safaini, atasujudu na safu moja tu, safu moja haitosujudu pamoja na yeye. Sisi tumeelewana? Wao watabaki wameitadili pale, hawatosujudu pamoja na yeye. Kwenye takbiratul ihram wameenda wote, Kwenye kurukuu wameenda wote, kwenye kuitidali wamerudi wote. Wakitaka kwenda kusujudu litaenda kundi moja tu, safu moja tu ndio itamfuata imamu. Wa waqafa safu al-akhar yahrusuhum, safu iliyobaki itakuwa imesimama inawalinda waliosujudu, inawalinda waliosujudu. Fa idha rafaa sajadu walahikuhu, hawa wakinyanyuka kutoka kwenye kusujudu, wamesha sujudu mara mbili, wamenyanyuka kwenda rakaa ya pili, hawa ambao walikuwa hawasujudu wataporomoka sasa wao kusujudu. Safu ya nyuma hiyo au ya mbele itaporomoka kusujudu. Walahikuhu, kisha watawawahi kwenye hiyo rakaa ya pili. Sawa? Wakiwawahi kwenye rakaa ya pili, mtindo utakuwa kama ule ule wa mwanzo. Wakirukuu wanarukuu wote, sawa? Wakiitadili wanaitadili wote. Kwenda kwenye kusujudu linaenda kundi moja tu, moja linabaki. Sawa? Wamesujudu mara mbili, wamemaliza. Hawa nao sasa si wamekaa kitako, si wanaona mbele? Na hawa ambao walikuwa hawajasujudu nao wataingia sasa kusujudu mara mbili, alafu watakaa wote tahiyatu, kisha watatoa salamu wote kwa pamoja. Hii ni aina ya pili ya namna ya kuswali kwenye hofu. Na swala hizi zote mbili tunazozisema hizi ameziswalisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe kuswali tu kulishakuwa mzigo, kuswali tu eh? Watu wameenda kupigana, roho zimetoka, ili mradi wewe upate Uislamu. Lakini leo mtu kuswali kwake imekuwa shughuli. Shekhe anasema wathalithu, na aina ya tatu, an yakuna fi shiddati lkhawfi waltihami lharb, iwe hofu ni kubwa sana na vita vimepamba moto, yaani watu waishaingia kwenye mapigano na taimu ya swala ishafika. Hizi aina zote mbili bado hawajaingia kwenye nini? Kwenye mapigano. Ni jeshi limekaa upande huu na jeshi lingine liko upande ule, au jeshi liko kibla na jeshi lingine liko upande huu. Hizo aina mbili hizo. Hii aina ya tatu sasa, panga zinalia. Naona filamu siku hizi panga zinafanya nini? Zinalia. Fi shiddati lkhawfi waltihami lharb, hofu imekuwa kubwa na tayari watu waishaingia kwenye mapambano. Fayusalli kaifa amkanahu, kila mmoja ataswali namna anavyoweza. Hakuna cha kumsubiri imamu wala maamuma. Fayusalli kaifa amkanahu, wataswali kila mtu anavyoweza. Rajilan, akiwa anatembea kwa miguu ataswali hivyo hivyo. Warakiban, au yuko juu ya mnyama ataswali hivyo hivyo. Mustakbila alqiblati, au ameelekea kibla ataswali hivyo hivyo. Wa ghaira mustakbilin laha, au hajaelekea kibla ataswali. Huu ni wakati wa iltiham, vita vimepamba moto. Wewe utaswali kwenye hali ulionayo. Sisi tumeelewana? Sasa utarukuu unayo nafasi haya, utasujudu unayo haya, au huna, utaashiria tu kurukuu na kusujudu. Lakini wanasema kwenye hali kama hii Hautoruhusiwa kupiga kelele kama unaswali, hautoruhusiwa kupiga kelele wala kuzungumza. Lakini harakati zote za kupangua panga, kupiga mtu wakati huo unaswali zitaendelea. Wa anta sakit, ili hali umenyamaza. Sisi tumeelewana? Sio wewe unaswali piga huyo, hiyo piga huyo iwe hauko kwenye swala. Ha? Khushu iko kwenye panga tu hapo. Wewe hapo unatekeleza wajibu tu ili swala isije ikakupita. Khushu iko kwenye nini? Kwenye panga, na wewe unachukua tahadhari, usije ukapigwa panga, usije ukapigwa mkuki, usije ukapigwa mshale. Sasa hivi vilikuwa ni vita vya wakati huo zamani. Leo vita unapigwa kwa teknolojia tu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hii ni aina ya tatu ya hofu. Sasa inawezekana ikawa ni vita au inawezekana ikawa sio vita. Umepita pahala, umetekwa na watu wakaenda kakutupa porini huko, hata hujui ni wapi, unasikia tu miungurumo ya simba. Umefikia muda wa kuswali, shekhe, wewe chapa mwendo huku unaswali. Sisi tumeelewana? Umeweza kuelekea kibla sawa, hujaweza sawa. Hii inaitwa shiddatul khawf, una hofu kubwa sana. Unaweza kufika sehemu ukarukuu rukuu, ukasujudu ukasujudu. Ukiona hapa unatakiwa utoke nduki, unatoka nduki vile vile, lakini swala iko pale pale. Aina tatu za kuswali tumezielewa, ha? Nitazirudia haraka haraka. Aina ya kwanza ya kuswali, uwe na adui, vita havijaanza na adui hayuko upande wa kibla. Amiri jeshi mkuu, jeshi ataligawanya mara mbili. Sehemu ya kwanza ya jeshi itaelekea upande wa adui, na sehemu moja ya jeshi ataelekea nalo kibla, ataswali nalo rakaa moja tu. Ili jeshi aliloswali nalo rakaa moja, wakati imamu amesimama kwenye rakaa ya pili, hatowaswalisha hawa, wao watamalizia rakaa ya pili peke yao, watatoa salamu wenyewe, watachukua silaha, wataenda kukamata lindo. Wale waliokuwa lindo wale watakuja nao, wataungana pamoja na huyo imamu. Imamu atawaswalisha rakaa moja, kwa sababu imamu ndio itakuwa kwake rakaa ya pili. Atakaa kitako imamu, wale watasimama, watamalizia rakaa moja, watarudi kukaa kitako pamoja na imamu, alafu imamu atatoa nao salamu. Hii aina ya kwanza. Aina ya pili, adui yuko upande wa kibla, adui yuko upande wa kibla. Imamu atawapiga watu safu mbili au na zaidi ya safu mbili atakavyoona. Shekhe amesema safu mbili, inaweza kuwa zaidi ya safu mbili, zinaweza kuwa nne, zinaweza kuwa sita, sawa, au mbili. Akishazipiga namna hiyo, hawa watu watajigawa wakati wa kuswali. Takbiratul ihrami ataenda nao wote pamoja, safu zote watapiga takbiratul ihram, watarukuu wote, wataitadili yote. Sasa kwenda kusujudu, kama ameyapiga safu mbili, ataenda kusujudu na safu moja, safu moja itabaki. Kama aliwapiga safu nne, safu mbili zile za mbele watasujudu naye, mbili za nyuma watabaki. Wakishasujudu mara mbili wale waliotangulia wakanyanyuka kwenye rakaa ya pili, Hawa ambao walikuwa hawajasujudu wako nyuma, na wao watasujudu sijida mbili, alafu watawahi kunyanyuka kuja kuwawahi kwenye rakaa ya pili. Kwa hiyo imamu atasogeza kisomo kidogo ili hawa wawahi kusujudu na wawahi kuwakuta. Sawa? Kisha wataenda rakaa ya pili kama ya kwanza, watarukuu wote pamoja, wataitadili yote pamoja. Wakienda kusujudu, wataenda wale waliosujudu nao mwanzo, watasujudi mara mbili. Wakimaliza kusujudu mara mbili, wakikaa, hawa ambao waliokuwa bado wamesimama nao wataenda watasujudu mara mbili, kisha wote watakaa, watasoma tashahudi na watatoa salamu pamoja na nani? Pamoja na imamu, kwa sababu adui yuko kibla na wote wameelekea kibla. Aina ya tatu sasa, vita sasa ishapamba moto, vita imepamba moto. Hapa kila mmoja ataswali kipekee yake, kivyake. Ni sawasawa ameweza kuelekea kibla au hakuelekea kibla, amepanda mnyama au anatembea kwa miguu, aswali vyovyote anavyoweza, wakati vita inaendelea na ili hali yeye anapigana. Kwenye swala si hakutakiwi haraka nyingi, lakini hapa ameruhusiwa mwanajeshi kuzifanya hizo haraka, yaani hizi hazibatilishi sala yake, kwenda mbele, kurudi nyuma, kukwepa, kufanya hivi, hakubatilishi sala yake. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka mpaka hapo. Haya, tumesema hizi ni aina tatu, lakini aina za kuswali swala ya hofu ziko nyingi nyingi, zingine tutakuja kuzisoma. Sisi bado tunaanza, tutosheke na hizi tatu ambao ni mashuhuri. Faslu fil libas, upambanuzi wa mavazi. Kwenye fikihi mavazi yanatajwa